Hivyo unatembea na kakiuno kama sisimizi. Mama akikwambia osha vyombo, mama usinisumbue. Wakina nani hao? Halo? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo dharau kwa sababu umeweka vikucha vimekaa virefu. Mama akikwambia osha vyombo, mama unaona kucha zangu hizi zitaharibika mama. Naomba tu mama unisamee mama. Ushindwe na uhalishe siku 7. Waheshimu baba yako na mama yako ili siku zako zipate kuwa nyingi, uweze kuongezewa miaka. Wale watu waliopiga wazazi wao, ukiwaangalia maisha yao toka mbaya. Kwani uongo? Ona waliopiga wazazi wao, unashangaa kijana unakamata mama unapiga. Huyo mama amekutunza mpendwa, huyo mama mimba imekuwa, anapelekwa hospitalini, nesi anamwambia mama sukuma, mama nguvu zinamuishia. Aha. Mama anasema anataka ondoke, akinasema mwanangu asema ni mzae. Mama anajikasa ili utoke wewe, alafu kisha kula ukashiba. Kwani mama kitu gani? Wewe umaskini uko nyuma yako kama mhitaji.
Amina.
Unapenda niseme?
Ndio.
Unapenda niseme?
Sema.
Sikiliza nikwambie. Mama yangu alipokuja Lamadi, maisha yake yalikuwa mabaya mno kuliko unavyofikiria. Kama kawaida ukifika mkoa Mwanza, ukifika maeneo haya ya Lamadi kwenda mikoa mingine katikati hapo, ukifika hapo wakikuona ukiwa na macho mekundu, wanasema huyu mama ni mrogi. Umwene ngikoro mwene yundogi gete. Wengine kuna watu wanapitia maisha magumu. Halo?
Yes.
Wanapikia kuni, moshi unaingia kwenye macho, hawana karama ya uchawi, lakini wakionekana Shinyanga na macho mekundu kama ya kwako. Na kama huna Yesu, choma moto. Mama yangu alipofika pale, kwa sababu alikuwa anapikia kuni, macho yake yalikuwa mekundu. Wakasema mama yangu ni mchawi, wakaanza kusema huyu ni mchawi, wakaanza kumnena maneno mabaya. Lakini Mungu alikuwa anamhitaji, Yesu alikuwa anamtafuta siku baada ya siku. Mungu akampa neema ya kumwokoa mama yangu mpaka leo ana miaka 85, alafu pia leo ni mwimbaji na hajawahi kuzeeka kama ulivyozeeka hivi ulivyo. Unajua kama huna Yesu unazeeka mapema eti. Sana tu. Ukiona vijana rika yangu hivi waliojiingiza kwenye pombe na mabangi, sauti wanaoongea utafikiri wamefungua mtungi kwenye mdomo. Oh. Sauti zimeshaharibika. Mama yangu alipompa Yesu maisha, alikwambia leo ni mwimbaji. Ukifika Sirari wewe uliza tu Nyang'ana bendi, Nyang'ana bendi, Nyang'ana bendi, utamwona huyo mama akitokea. Hajawahi kuwa na fimbo. Nataka nikwambie, Yesu anakutafuta, anakutafuta chumba kwa chumba, anakutafuta sebule kwa sebule, anakutafuta mama unauza dagaa hapo. Hizo dagaa unazouza iko siku zitaisha, lakini uzima unaendelea katika jina la Yesu. Ndio maana injili inahubiri. Wewe usinikwaze kijana, nini mbaya? Halo? Kuna mtu unaongea naye? Kuna mtu unaongea naye? Ndio maana injili imekuja hapa kwenye viganja hapa, wauza dagaa wasikie, wasinyenye wasikie, wenye maduka wasikie kwamba Yesu anawasaka, ni msako msako. Yesu anawatafuta kona kwa kona. Ukubali kusarenda, ukubali kumpa Yesu maisha, yeye ndio mwenye heshima. Haleluya, haleluya. Yesu anawatafuta mpaka na wachawi wale wenye viringe, Yesu anawatafuta. Unajua, anashangaa hii kazi unaofanya hainaga mshahara. Usiku unabadilisha mavazi meusi, unapiga hapa chale, unapiga alama nyeupe hapa nyeupe na msalaba, alafu unakuwa na muondoko. Hiyo kazi gani hiyo? Hiyo kazi mbaya.
Ah.
Toka hapo. Njoo kwa Yesu mwenye heshima. Ukifika kwako unavaa vizuri. Halo. Asile nguo gafu wake. Inuka juu. Naona kuna kitu kinapita.
Nini hapa? Kuna mara yako hapa? Karabosakaribotaria. Natangaza uzima na uhai, natangaza uzima na uhai kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu hai. Msako, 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 ile nguvu mbaya, ile nguvu ya mateso, ile nguvu ya magonjwa, ile nguvu ya kurogwa, ile nguvu ya kutengenezwa, yale magonjwa ya kusukumiwa, yale magonjwa ya kuruka njia panda, natuma nguvu ya moto hiyo, hiyo nguvu ya moto inakuja hapo, hiyo nguvu ya moto inashuka hapo. Msako, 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 ufalme wote wa giza kuachie, magonjwa kuachie, laana zikuachie, kwa jina la Yesu. Inua mikono yako juu, kuna mtu anafunguliwa hapo. Hiyo neema inatembea, hiyo neema inatembea, hiyo neema inapenya, hiyo neema inapenya. Yule mwenye magonjwa, mtoto mwenye mateso, mtoto mwenye kisukari, na achilia uzima. Mwenye presha, na achilia uzima. Mwenye kansa, na achilia uzima. Feri figo zimeferi, na achilia uzima. Magoti yakatembei, na achilia uzima. Uzima wa Yesu, uzima wa Yesu. Huyo mtu apokee, huyo mtu apokee, huyo mtu apokee. Haoni macho yako, huyo mtu apokee uzima. Huyo mtu haongei, huyo mtu apokee uzima kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninafuta matamko aliyetamkiwa, nafuta laana aliyerushiwa, nafuta makosa aliyotengenezewa, natuma nguvu ya moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Msako, msako, wale wapangaji wa siri waliojificha, wale wapangaji wa siri waliojificha, na achilia moto hapo, na achilia moto hapo, napiga hiyo nguvu, napiga hiyo nguvu, watu wanafunguliwa. Hiyo neema inapita, hiyo neema inashuka. Rapasakarabokulemantaya. Hiyo neema inatembea, hiyo neema inatembea, hiyo neema inatembea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wapangaji wapigwe, wapangaji wapigwe, maajenti wapigwe, kuzimu ipigwe, laana zipigwe, baraa zipigwe, mikosi ipigwe. Tunaharibu nguvu zako, tunaharibu nguvu zao, wale waliokutesa tunawapiga kwa moto, wachanganyikiwe. Ninawachanganya mahali walipo, natuma fire, natuma fire, natuma fire, natuma fire. Msako, msako, chumba kwa chumba, sebule kwa sebule, sofa kwa sofa, sebule kwa sofa, natuma moto huo, moto, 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 moto. Wale maajenti waliojificha nyuma yake wapigwe kwa jina la Yesu. Naomba hiyo neema ifike kwako leo. Sitawagusa mkono wangu, naomba tu neema ya Bwana iwatetee, neema ya Bwana iwatetee katika jina la Yesu. Neema ya Bwana iwatetee kwa nguvu ya mwana kondoo. Neema ya Bwana iwatetee kwa jina la Yesu. Neema ya Bwana iwatetee kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Natuma nguvu ya uponyaji, nguvu ya uponyaji mahali mlipofungwa kufunguliwa kwenu, na mkupokea uzima kwa jina la Yesu. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, tunakushukuru kwa baraka zako na mema yako kwa jina la Yesu. Na mtu mmoja aseme amen. Pigia Yesu makofi mazuri kwa jina la Yesu. Mnatupenda? Mnatupenda? Turudi tena. Kuna wengine hawatupendi eti. Mnatupenda? Ni wangapi wanatupenda? Nione mikono juu kwa jina la Yesu. Asante, tutakuja tena kwa mara nyingine tuombee. Lakini huduma yetu iko pale juu, yuko mtumishi wa Mungu. Tuna ibada ya Jumatano ya neno la Mungu, tuna ibada ya Ijumaa maombi, na tuna ibada ya Jumapili ya pamoja. Lakini pia kama unahitaji ushauri, njoo pale, kuna kuhani wa Bwana atakushauri. Wale wenye shida, magonjwa sugu, mnahitaji kushauriwa ili kuna vitu vitengeneze, mtokane pia na hizo hali zenu. Njoo tukutane kule juu na Mungu awabariki kwa jina la Yesu. Kuna watu wengine wakitoka hapa wanafika sema, ukienda pale mchungaji anakuomba pesa, ishakuomba pesa yako. Kuna maagano uko nayo. Hayo maagano hayaombwi kwa maneno tu, mpaka usimame na sadaka ya ukombozi. Kuna watu wana mizimu, kuna watu wana mateso ya kutengenezwa, wametoa sadaka kwa mashetani, wewe ukaugua, alafu unakuja tu nikuombee kwa maneno matupu. Haiwezi kutoka hiyo ngoma mpaka sadaka ya kuvunja madhabahu. Kwa hiyo ukitoka hapa useme na kuomba pesa au na kupigia bei, hiyo sio biashara. Nakupa maelekezo, ukitaka ufanye ufanye, usipofanya is okay. Nitakuombea, lakini ngoma itakuwa pale pale. Halo, Mungu wetu awabariki. Kwa sababu ya mvua inakuja, hatuna makavero hapa ya kufunika vyombo.